Mbalimbali, lakini Marko amemweleza Yesu kama mtumishi mwaminifu katika nyumba ya Mungu, anafanya kazi kwa uaminifu. Habari zake tunaeleza kwa uhakika, kwa sababu kazi zake zilifanyika kwa uaminifu, na hata sasa kazi za Yesu zinafanyika kwa uaminifu. Kwa hiyo Yesu kama mtumishi mwaminifu nyumbani mwa Mungu wake, amen. Akiwa katika kazi ya Injili, wakati ule anatakiwa avuke aende ng'ambo. Alipokuwepo Galilaya, anatakiwa avuke aelekee pale ng'ambo. Palikuwa na mkoa wa ndugu zetu wa Gerasi, walikuwepo hapo ndugu zetu wana maisha kama tulio nayo. Yesu anapoendelea na huduma, ikaonekana atimize kusudi, na Roho wa Mungu anamwagiza avuke kwenda ng'ambo. Na utaona safari ya Yesu kuelekea ng'ambo ilijawa na misukosuko ya kutosha, kwa sababu pale ng'ambo palikuwa na kusudi la Mungu. Yalikuwepo mambo ambayo Mungu alikusudia atokee pale ng'ambo, amtume Yesu avuke aelekee ng'ambo, kwa sababu ng'ambo pana utata pale, kwa sababu kwa Wagerasi kuna tatizo limeenea, kuna shida imekwisha kutawala, na Mungu mbinguni ameliona tatizo lililoko pale mkoani, ya kwamba pana utata kwa Wagerasi. Shetani ameweka makao kwa Wagerasi, shetani amejenga na vibanda, ameshajitawala. Wakati wa upendo wa Mungu kupenda dunia, akaona hakuna haja Wagerasi waendelee kutoa machozi, waendelee kuishi maisha ya mateso. Akaona yuko mjumbe, lazima avuke ng'ambo. Tumeleta yule mwanaume aliyevuka kwa Wagerasi, cha moto kilitokea, kimemleta hapa. Haleluya, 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 haleluya. Piga kelele, mapepo yasikie, sema amen. Hey! Ninapoitazama ng'ambo ile, naona lile anga la pale kwenye mkoa ule kumefunikwa na giza, na kule kusini kuliitwa Dekapoli, nako shetani ameendelea kutanda, ameendelea kujivuna ya kwamba ameshaweza. Hajajua Yesu yuko njiani, anasafiri kwenda ng'ambo, na anawaambia kwamba lazima tuvuke mpaka ng'ambo, maana ng'ambo kuna utata, maana ng'ambo kuna shida, maana ng'ambo kuna walevi wanakunywa pombe mpaka wanatembea uchi. Ng'ambo pale panawavuta sigara, mapafu yanakataa, anavuta sigara, mapafu yanasema achia, anavuta, mapafu yanasema acha, anavuta. Pale ng'ambo palionekana pana makahaba wamefanya ukahaba vya kutosha, mapepo ya zinaa yametawala pale ng'ambo, giza limetanda pale ng'ambo. Iko nuru inayong'aa gizani, iko nuru inayong'aa Masanga, iko nuru inayong'aa gizani. Haleluya, haleluya. Nikwambie kitu pale kwa Yohana anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Hakuna kilichofanyika pasipo huyo neno, na hiyo neno alikuwa uzima, alikuwa na uzima. Ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima unapokuja, unakuja na mwangaza. Anasema wala giza halikuiweza nuru. Tunapaza sauti ya kwamba tunaleta nuru, inapofika inaangaza, lazima giza likimbie, lazima wachawi wafyate mkia waondoke, maana iko nuru inakuja, inapenya kila kona.
Yes.
Hey! Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Pale ng'ambo pana shida, Yesu akaona zoezi la kuvuka limeshafanikiwa. Anapofika mwanzoni kabisa, anafika mwanzoni, anapita njia ya makaburini, akakuta kuna jamaa moja, maisha yake alishasahau kukaa nyumbani, amekaa makaburini, ana mapepo kama yote ya kutosha, wamefunga, wamechoka, wamempatia chakula, wamechoka, wamemacha kae makaburini. Ile tatizo la pale ng'ambo lilitesa watu wale, walikaa na tabu. Ngoja nikwambie kitu ya kwamba shetani hana upendo na wewe, lakini imemleta mwenye upendo na wewe, hataki upotee. Waliosema wanakupenda walikuwa wanakupenda kwa sababu ya vile ambavyo wazazi wako wamekuhudumia vizuri, umekula sawasawa, afya ya kutosha, ukivaa mavazi mazuri, ukipita barabarani watu wanakuambia I love you, I love you, kwa sababu umepewa chipsi, umekunywa chai maziwa na wazazi wamekulisha sawasawa, wanakupenda kwa sababu ya kamwili liko nako. Utakapokonda upendo umeisha. Ulipotoka Arusha ukiwa unashuka kijijini hapo, walisema wote tunakupenda, wewe ni mtu wa maana, kwa sababu tu ya vyakula vya Arusha. Lakini Yesu upendo wake uko tofauti na binadamu. Anapenda waliodharaulika, anapenda waliochukiwa na ndugu, anapenda waliotengwa na jamii. Leo nakuletea mwenye upendo halisi, atakwenda kukuinua hata kama ameweka magonjwa kwenye tumbo, kwenye kifua, kwenye mgongo, lazima yaondoke, maana yuko mwenye upendo, amepita wote. Sema amen. Hey! Ng'ambo kuna shida. Kulikuwa na wafugaji wa manguruwe, wako mengi ya kutosha, lakini utajiri wao wamewekeza kwa jamaa moja, anakaa makaburini. Mapepo ya utajiri yote yamekaa kwa jamaa yule, anakaa kwa mateso porini. Utaona watu wana magari ya abiria, lakini pepo za utajiri zipo makaburini. Jamaa anatumikia baridi ya kwake, vichomi vya kwake, mvua ya kwake, jua la kwake, mateso ya kwake, lakini wananufaika. Yesu akaja kuiondoa aibu hiyo, alikuja kumhurumia aliyetengwa na ndugu, aliyetengwa na jamaa, akamwambia leo siku imefika. Haleluya!
Amen.
Sema leo siku imefika.
Leo siku imefika.
Sema leo siku imefika.
Leo siku.
Yesu nilikwambia ni simba kiunguruma, kinachosalia hakipo. Maana ukiona simba huwezi ukaanza kufariki kabla hajasogea, maana kazi ya simba ni kuwa, unajiandaa kufariki, maana amefika simba. Simba akifika sio mchezo wala sio utani. Haleluya, haleluya! Yesu ni simba wa kabila la Yuda, anaponguruma lazima Wachaga waseme tupo, wapige saluti ya kwamba Yesu ni mwanaume, ijulikane ya kwamba ni mweza wa yote. Haleluya, haleluya, haleluya! Mapepo yanamjua Yesu, majini yanamtambua, vinamjua.